Jamii wa Facebook @KUTVKenya na pia kupitia tovuti ya www.kutv.co.ke. Pia unaweza kulonga nasi kwa kutupa maoni yako kuhusiana na taarifa zetu kupitia mtandao wa Twitter @KUTVKenya. Kwa taarifa hizi na nyinginezo pia tembelea tovuti ya www.kutv.co.ke. Na tunaanza na taarifa kuwa ndege ya kijeshi aina ya MI 171E iliyokuwa mazoezini mapema hii leo imeanguka ilipokuwa ikitua na kuteketea mwendo wa saa 3 asubuhi katika eneo la Emeret Oltinga, kaunti ya Kajiado. Imeripotiwa kuwa maafisa kadhaa wa kijeshi wamefariki na wengine kujeruhiwa vibaya.
Helikopta ya kijeshi ilianguka na kuteketea ilipokuwa ikitua eneo la Oltepesi, Ngong, kaunti ya Kajiado mwendo wa saa 3 asubuhi. Ndege hiyo aina ya MI 171E ilikuwa katika zoezi la mafunzo ilipoondoka kutoka ukumbi wa Moi Airbase majira ya saa 2 asubuhi hii leo. Upepo mkali ulishuhudiwa angani wakati ndege ilipokuwa ikitua na kumfanya rubani asione vizuri, na ndipo ndege hiyo ilipoanguka. Maafisa takriban 10 wa KDF waliripotiwa kufariki na wengine kujeruhiwa vibaya. Waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya kijeshi jijini Nairobi. Msemaji wa wanajeshi nchini Zipporah Kioko alithibitisha waliofariki na waliojeruhiwa, ila idadi kamili haijabainika. Kulingana na kitengo cha jeshi la wanahewa, shughuli za uokoaji zinaendelea huku uchunguzi zaidi katika eneo hilo ukiendelea ili kubaini chanzo kuu cha ajali hiyo. Caroline Kimwele.